Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula pamoja na mwanaume wake ambaye ni Marioo. Siku ya jana bwana waliweza kuingia klabu pia kuburudika, kula burudani baada ya kuwa wamefanya pati yao ile na nini. So hapa Paula akawa anajiachia kweli kweli club. Mama K, Mama Kijacho anafurahia kweli kweli yeye pamoja na marafiki zake na yes, ambao watu walijumuika pamoja kwenye club. Na hapa yakaja akasema jamani, kumbe Mama K alienda club mixer na crop top. Anakwambia sio shida zake, anafanya pambe ya muda mfupi. Yakasema kwamba maisha ya mtandaoni bwana anaweza kukufanya ukajihisi hujui kutunza mke. Yakaja sasa kwamba ishi maisha yako kaka. Yakaja akasema nimecheka kama mjinga. Kwa sababu kwamba umeona yani acha kabisa shosti. Kwa sababu kwamba kumbe unaishi maisha ya mtandao. Anasema kwamba chunga kisikurambe. Yakaja akasema mie mbona nikiwa na mimba kubwa hivyo hata kuoga tu spendi, kutengeneza nywele mtihani, kelele sitaki, au ndo mimba ya msanii mtoto anapitishwa klabu mapema. Yakaja akasema kwamba hana mimba kwamba hapana, mimba zinatofautiana. Mimi nilikuwa kama wewe kwa mtoto wangu wa kwanza, ila kwa huyu wa pili kila mtu ananishangaa. Anasema kwamba naweza nikaoga nikakaa tu nyumbani nimejiremba, yani umenipa rangi nzuri yani imenipa rangi nzuri, kila mtu ananiuliza anapaka nini. Yakaja akasema nakwambia acha tu, yani mimi sipendi mambo hayo. Kwa sababu kwamba yani mimba zote ni kama chizi. Mimi mimba zote ni kama chizi. Mimba zote nne niko kama chizi. Okay. Kwa sababu kwamba mimi mimba zote kwanza napauka, hata kujiangalia kwenye kioo sitaki. Wengine wana mimba nzuri jamani. Yakaja akasema nikipata mimba nikimpa mimba atatulia. Yakaja akasema pia kwamba ila ndo hivyo ndo kwanza kinanuka. Kwa sababu kwamba tulia wewe, always negative about Paula. Yakasema kwamba yani mimi bwana hapa ninavyopigwa, anasema kwamba yani hapa ninavyopigwa tumboni, anasema kwamba natamani ningeweza hata kufanya hayo mazoezi. Kwa sababu kwamba anasemaje hivi, wanapobadili nguo ndani ya masaa 6, nguo tofauti tofauti huwa wanabadili kwamba eti huwa wanabadili na chupi au okay. Pia akaja akasema pia kwamba hiyo wanasahau. Kwa sababu kwamba chupi ya kazi gani? Hamna chupi hapo. Kwa sababu kwamba ndo raha ya kuzaa na matajiri. Anasema kwamba ukizaa na hawa wenzetu hilo tumbo unamuoneshea nani? Pesa inaongea bwana. Hapo Paula kawaza mwe kwamba hapo Paula kaweza. Kwa sababu kwamba ila hujui mimba hazipendi macho ya watu jamani, utoto mwingi. Huyu akaja akasema na ujinga plus ujinga. So huyu hapa anasema mimba bwana waga hazipendi macho ya watu. Sijui kwa nini. Anamaanisha nini kusema mimba hazipendi macho ya watu? Kwa sababu kwamba enjoy mami, maisha yenyewe mafupi haya, ujibanebane kisa nini? Bebie kura bata, wenye wivu wajinyonge. Yakaja akasema kwamba ngoja zae zae. Kwamba ngoja aje azae mtoto ana mapungufu hapo ndo atajua. Yakaja akasema kwamba na wewe ni mwanamke alafu namsema hivyo mwanamke mwenzako kweli? Yakaja akasema fainali ni reba. Yakaja akasema pia kwamba hawa wanawake bwana labda uwakate miguu na uitupe mbali, maana ukiweka karibu wata ishonea tena watoke. Hasa kwamba hapo unakuta hadi shisha alikuwa anavuta. Yakaja akasema kwani mbona hata mie mkeo na mimba huku, anasema lakini pia naenda klabu. Yakasema kwamba mimba za siku hizi bwana zina tabu sana, vitoto vya mapiano. Mwingine akaja akasema waliotoboa vitovu ndo hao sasa. Kwamba bwana Paula ametoboa kitovu. Okay. Yakaja akasema mimba hii bwana inatangazwa sana, anasema is too much now. Yakaja akasema tangaza na wewe ya kwako, kwa sababu kwamba mimba ya kwanza tumbo kubwa. Huyu akaja akasema pia kwamba ni kawaida, hata yangu pia ilikuwaga ni hivyo hivyo, so hamna cha ajabu. So hapa anasema mimba ya kwanza tumbo kubwa, lakini watu wanasema huyu hapa naye anasema kwamba hata yake pia ilikuwaga ni hivyo hivyo. So hakuna cha ajabu. Kwa sababu kwamba ila akapata mume bora sana. Kwa sababu kwamba mama Kijacho akachachuka, huyu akaja akasema mno.
Yakaja sasa kwamba hiyo mimba itakuwa na miezi 9 kasoro. Yakaja akasema Marioo mpole sana, alafu hana mambo mengi, watadumu sana kwenye mahusiano. Watu wanasema kwamba kama Paula akipunguza ujeuri, akapunguza kiburi, akapunguza zile heka heka ambazo alikuwa nazo enzi za nyuma, manake wataishi muda mrefu na Marioo. Lakini kama Paula ataendekeza kiburi, jeuri, fedhuri na nini, basi kuachana kutakuwa ni nje nje, kwa sababu Marioo ni mtu ambaye hapendi mambo mengi. Naona bwana. So ndio hivyo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba semaje huyo? Maandiko ovyo ovyo kweli. Huyu akaja akasema kwamba mama Kijacho kachachuka kweli kweli, amerudia comment. Yakaja akasema miezi 9 yaelekea hiyo. So hapo watu wengi wanasema kwamba mimba ya Paula itakuwa na zaidi itakuwa na miezi 9, inaelekea miezi 9. Yakaja akasema kwamba kazi kazi with pregnant. Yakaja akasema hiyo mimba ina miezi 7. Yakasema kwamba ina miezi 9 hiyo, kwa sababu kwamba ina miezi 8. Kwa sababu kwamba ina miezi 9. Mwingine akaja akasema ina miezi 6. Jamani, miezi 6 kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba niache wivu, kwamba niache uvivu, nimzalie na mimi bebi wangu. Huyu akaja akasema itakuwa na mwezi mmoja hiyo, kwa sababu kwamba wiki ijayo anamaliza mchezo, kwa sababu kwamba ila huyu ndo wa kwanza kupata mimba au huyu ndo wa kwanza kupata mimba. Yakaja akasema kwamba karithi kwa baba, kwa bi mkubwa wake. Yakaja akasema pia kwamba miezi 8 hiyo. Yakaja akasema bado wiki 2 tu ajifungue hapo, kwa sababu kwamba kamekuwa kakibeba kuliko mama. Kwamba kakikua kakibea. Sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba sexy baby.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.